Mwana Has Billion MiriumOdemba, mrembo huyu leo ameyazua, yani amefanya baraa kupitia hiki ambacho nakisogeza kwa ajili yako. Nikwambie tu ya kwamba amemvua nguo Harmonize na amezungumza mambo mazito kuhusiana na Harmonize kwa wale ambao tulikuwa tufahamu, lakini pia ameongea vitu vizito ambavyo najiuliza kweli, mbona Miriam alikuwa karibu sana na Ibra? Nadhani pia wana Has Billion walio wengi wanaweza kawa wanajiuliza, Miriam alikuwa karibu sana na Ibra na anasema Ibra ni mwanaume ambaye anampenda na angetamani pia awe mme wake. Sasa kwa ambavyo amevizungumza, kuanzia urimbukeni, kuanzia ushamba na namna ambavyo anahitaji kuwaumiza wasanii wengine, ni hatari. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha kwamba naisogeza hii story kwa undani zaidi, sina budi kufanya hivyo. Lakini kabla sijafanya hivyo, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba niupeleke moja kwa moja kwenye hii story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, ufuatao ni ujumbe ambao MiriumOdemba ameuandika kwa kirefu kidogo. Ameposti picha ambayo mnaweza mkawa mnaiona, inamuonesha tembo na pembezoni anaonekana tembo akiwa ameshikilia kitu ambacho ni mfumo wa samaki, na baadaye akawa ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: jamani, huyu anaitwa Kaka Sungura, yani Mr. Kanjanja, akasema shame on you. Naomba nimtambulishe huyo msanii hapo kwenye picha ambayo ni picha ya tembo kwa kutoa historia yake fupi. Usistuke sana ninaposema nitoe historia yake fupi ukadhani pengine ameshakufa. La hasha, ila yeye ndo anataka kuwaua wengine kimziki. Je, kwa nini nisiwape historia yake? Hapana, na mnapaswa kumjua kwa sasa, mfahamu hivyo hivyo kwa jina la Kaka Sungura ama Kaka Kanjanja. Kama nilivyomtaja hapo awali, na mwisho wa movie hii mtafahamu kwa majina yake ya serikali huyo msanii hapo kwenye picha, na ana sifa nyingi sana, ila kwa uchache nitazitaja sifa tatu pekee. Moja, ni mshamba wa mapenzi, au unaweza kusema ni limbukeni wa mapenzi. Mbili, ni limbukeni wa magari, na tatu, ni limbukeni wa lugha. Hizi ni sifa zake kuu tatu, na usisubirie hizo sifa zingine hapa, kwani muda ni mchache sana. Kama mnavyojua, ninapokuwa Paris mambo ni mengi sana. Kaka Kanjanja alipokuwa akipambania ndoto yake ya mziki, akiwa hana kitu, akiwa kapauka, akiwa kachakaa, akiwa hana sura yenye nuru, yaani nisizunguke sana, namaanisha akiwa na sura mbaya, sura ya kutisha, utadhani sura ya movie ya Nsyuka. Wote mnakumbuka, ndo huyo Kaka Kanjanja alipokuwa wakati huo, asingeweza kupendwa na demu yoyote, hata beki tatu wa kutoka Iringa asingeshoboka naye. By then alikuwa na sura personal sana. Mnielewe vizuri hapa, alikuwa na sura personal, unaweza ukaongezea kwamba alikuwa na sura strong. Anyway, kaka mmoja akamsaidia mpaka akawa mtu na yeye, lakini sura stili iko vile vile too personal. Na baada hapo kijana akaendelea na maisha yake, na inasikitisha sana, kijana huyo huyo aliyeshikwa mkono hataki msanii wa karibu yake ainuliwe, akihofia kwamba huyo msanii atakuja kumtoa, anasema akihofia kwamba huyo msanii atam outside shine yeye, hivyo chochote msanii huyo anachokiomba mileage, boss wake anakiwekea vikwazo. Shame on you kaka Kanjanja, Na roho yako hiyo. Msanii unayoishi kwa wasanii wake ndo hao walikuwa akilalamikia kwamba alikuwa akifanyiwa na bosi wake. Sasa hapo sitaki kwenda deep, wakati sio sahihi, ila huyu ni kama shetani tu anayejifanya malaika. Bosi anawaonea wivu wasanii wake mwenyewe. Bosi ameingilia mambo binafsi ya msanii wake kwa kufikiri kwamba anapofanya kazi na msanii basi atatrend na kama familia badala ya kutrainia. E bwana, mambo aliyoandika kidogo ni magumu kuyasoma, lakini nasema hivi wafanyabiashara wengine, na inashangaza sana, na niseme kwamba Kanjanja, shame on you. Kwa leo niishie hapa, na hii ni part 1. Naomba mfikishie ujumbe huu Kanjanja. Leo ni siku ya ibada, acha niende ibadani. Series itaendelea hapo baadaye. MiriumOdemba tunajua kwamba ana ukaribu na Konde Gang, ni mtu wa karibu na Ibra. Sasa haya yanayoendelea hatujui ikoje, na baadaye pia akatoa nyingine, nayo pia naomba niisome, japo nitaisoma kwa ufupi sana. Hii ambayo ameitoa inasomeka hivi. Mwana Has_Billion, by the way, naomba niombe radhi sana, mtaniwia radhi kwa sababu alivyoandika haisomeki vizuri, halafu pia ni ndogo sana, nyembamba sana, so nitakuwa nasoma kama ambavyo pia naipokea. Alisema hivi: ndiyo Bwana Sungura kaka aka Mr Kanjanja, shame on you. Anasema naomba nimtambulishe huyo msanii hapo kwenye picha kwa kutoa historia yake fupi. By the way, ameiposti mara mbili, naona ameposti mara mbili. Hii ni sawa na ile ile ya kwanza, isipokuwa imepostiwa na imejirudia mara mbili ikiwa na picha mbili tofauti. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kusomea hiki ambacho amekiongea MiriumOdemba. Inaonekana kuna mambo yanaendelea siri ya siri siri ama chini chini hapa, na ni ngumu kuelezea kwa urahisi kwa sababu pia ameyaweka kwa namna ambavyo mimi pia nimeyaona. Na mimi kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha Mwana Has_Billion na kusogezea karibia kila update ambayo anakuwa nimeipokea. Wacha hii niache kama ambavyo Miriam ameiweka. Yuko Paris, Ufaransa for the meantime. Nitajitahidi pia nimtafute kwa ajili ya hii exclusive ili pia iwe rahisi kwa upande wa Mwana Has_Billion ni kuweza kuelewa ni nini ambacho kinaendelea. MiriumOdemba, una nini dadangu? So nitahakikisha kwamba hii story pia inakufikia as soon as possible nitakapokuwa nimeifariki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.